Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, kwa mara nyingine tunakwenda katika somo la jina la Mwenyezi Mungu la Allah. Jina hili la Allah litakuwezesha kuweka majambo yako kuwa sawa sawa. Hii mada napenda kuipa jina, soma jina hili la Allah litakuwezesha mambo yako kuwa sawa sawia. Hili jina litumie kila Ijumaa. Kila Ijumaa. Omba dua hii kila Ijumaa kwa kusoma jina hili la Allah ambalo ni Al-Samadu ama Ya Swamadu. Utatumia Ya Swamadu au Al-Samadu. Jina hili lina maana ya Mwenyezi Mungu yeye mwenye kukusudiwa na haja za viumbe wake. Maana yake sisi sote tunamkusudia yeye kutukidhia haja zetu. Sasa basi, ambaye ni Mwenyezi Mungu, ambaye tunayemuomba sisi ili kutukidhia haja zetu na matakwa yetu kila siku. Kwa hiyo jina hili utalisoma kabla ya swalati subuhi, kabla ya swalati subuhi, kabla ya swalati subuhi. Maana yake unaamka mida kama ya saa 10 hivi, saa 10, saa 10 hivi, saa 9 na nusu unaamka unashika udhu wako, alafu ndio utalianza hiyo. Tutapeana maelekezo hapo. Kwa hiyo utalisoma jina hili. Kama ukishafika katika swalati subuhi, kabla ya swalati subuhi ndio inapendeza zaidi, lakini umechelewa kuifanya siku ya Ijumaa, basi swala katika swalati subuhi imekupita, ile swalati subuhi basi baada, kabla imekupita, basi baada pia unaweza ukatumia, lakini mujarab kabisa kabla. Pia jina hili ni zuri ukilisoma kwa kusema, kwa kutumia ya unidai, ya Swamad, ya Swamad, ya Swamad. Pia dua hii ukisoma katika muda baada ya siku ya Ijumaa hiyo hiyo, baada ya swalati pengine, yani ukaisoma katika ukaisoma maana yake katikati swala ya Ijumaa, katika siku ya, yani maana yake kimfano baada ya swala ya Ijumaa pia ukaitumia nayo vile vile. Hapa tunaambiwa kwamba sio mbaya ukatumia hata baada ya swala. Kwa hiyo inapendeza kabla ya alfajiri, lakini pia inapendeza hata ukitumia baada, kabla ya swala ya Ijumaa, kabla ya swala ya Ijumaa ukaitumia pia inakuwa sawa sawa. Lakini ukachelewa alfajiri, basi baada ya swalati alfajiri, basi hapo unaweza pia ukaifanya. Lakini mujarabu hizi mbili ni mujarabu zaidi, kabla ya Ijumaa na kabla ya alfajiri ukaifanya. Lakini vile vile utatumia kusoma hili jina mara 100. Ya Swamad, ya Swamad, ya Swamad mara 100. Na ukisoma jina hili katika muda wa alasiri kwenda magharibi, basi utasoma mara 1000. Yani maana yake ukisoma katika upande wa alfajiri, kabla ya alfajiri utasoma mara 100. Na ukisoma baada ya alfajiri utasoma mara 100. Na ukiisoma kabla ya Ijumaa Utaisoma mara 100. Ukiisoma la asiri siku hiyo ya Ijumaa, ukaisoma la asiri kwenda magharibi, basi utasoma mara 1000. Utasoma mara 1000. Na baada ukishasoma mara 1000 ama mara 100, basi kuna dua yake hapa kwa chini hapa, ndio nakwenda tunaelekezana hapa ili tuweze kuelewana. Kimfano wakati ya Swamad, ya Swamad, ya Swamad mara 100 katika swala alfajiri, pengine kabla ya alfajiri mara 100. Kisha ukimaliza utasema ya Hayyu ya Qayyum ya Badi samawati wal ardi ya Wahid ya Ahad ya Samad. Hapo tuelewane hapo. Na ndio maana tunafundishwa sana tuamke mida kama ya saa 10 tufanye sana ya Hayyu ya Qayyum, tufanye sana ya Hayyu ya Qayyum. Kuna daraja kubwa sana hapa, inafungua mambo mengi sana ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum kabla ya fajiri. Udumu sana na hiyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza ya Swamadu ya Swamadu ya Swamadu mara 100, kisha utakwenda ya Hayyu ya Qayyum ya Badi samawati wal ardi ya Wahid ya Ahad ya Samad. Utakwenda hivyo, utarudia hapa mara 7. Utarudia mara ngapi? Mara 7 kuyasema maneno haya ya Hayyu ya Qayyum ya Badi samawati wal ardh ya Wahid ya Ahad ya Samad. Utarudia mara 7 kuyasoma majina haya. Kisha utamueleza Mwenyezi Mungu shida yako yoyote. Ukishasema maneno hayo umemalizia, mueleze Mwenyezi Mungu shida yako yoyote ile. Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa majina hayo shida zako, basi Allah yeye atakusikiliza na atakutimizia kwa muda muafaka kabisa, kwa idhini ya nani? Ya Allah. Hii njia niliyokupa ndugu yangu ni njia mujarab sana, lakini napenda tu kukumbusha kwamba tusisahau kufanya taratibu zetu zile zile za kuanza na istighfari, kumtaja Mtume, tusisahau, alafu kisha tuendelee na mambo yetu mengine. Kwa hiyo maana yake kama ni asubuhi basi utatumia kwa mia mia, lakini ukienda katika laasiri kwenda magharibi pale utatumia kulitaja hili jina ya Swamadu mara 1000. Kwa hiyo naomba tuelewane kwenye hilo. Ndugu yangu, hii njia niliyokupa ni njia mujarab sana. Hata mimi naitumia sana katika kipindi changu hichi chote hichi, huwa natumia sana hii. Zipo nyingi ninazozitumia, lakini hii naitumia sana asubuhi kabla ya ibada ya salati subuhi. Ninapoamka pale nimeswaki tayari kila kitu, nimepata maji yangu vizuri, nimeshika udhu wangu vizuri, kisha ndio nakaa sasa nafanya kwanza njia hii. Nikimaliza kufanya njia hii ndio sasa inakimiwa kwa ajili ya ibada ya salati subuhi. Na wewe ndugu yangu, naomba uitumie. Amka mapema, fanya njia hii mpaka subuhi inakukuta, kisha unasali. Alafu tazama, fululiza njia hii, wallahi fululiza njia hii ndani ya wiki yako hii moja, alafu tazama kuna mabadiliko gani ambayo unayaona kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tumia njia hii ndugu yangu, itakupa manufaa makubwa sana. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.